Harmonize bwana amerejea nchini, lakini licha ya kurejea nchini ameamua kufunguka yale ya moyoni ambayo amekuwa akiyamtokea kipindi alichokuaga WCB. Tunakwambia basi hii hapa ni The Third TV, endelea kuwa kwanza kulike, kucomment and don't forget to subscribe, endelea kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Bwana Harmonize alikuwa abroad ambako alikuwa akifanya sanaa yake ya muziki, kwamba alikuwa akipeperusha vizuri bendera ya Tanzania huko ambako aliweza pia kuachilia albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la High School. Lakini licha ya kurejea nchini siku hii hapa leo, basi ameamua kufunguka ya moyoni na kueleza yale yote ambayo yalikuwa yakimkabili, yalikuwa yakimkumba kipindi alichokuwepo WCB, na ameweza kufanya interview na kusema kwamba atamshukuru sana Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye amekikuza kipaji chake, ni mtu ambaye amefanya watu wengine wamemfahamu. Lakini licha ya kusema hivyo bwana Harmonize amesema kwamba kutokana na chokochoko ama vikwazo ama malumbano, post ambazo watu wanaendelea kuzipost au Diamond akiendelea kuzipost na kusema kwamba oh, maana juzi kati Diamond Platnumz aliweza kumsifia Chui, nikimzungumzia basi Rayvany, na kusema kwamba wasanii basi inabidi mpate nafasi ya kuwashukuru watu ambao wamewafanikisha nyinyi kuwatoa katika sehemu moja mpaka nyingine. Lakini pia Harmonize akasema kwamba yeye ataendelea kumshukuru Diamond Platnumz na hajawahi kusema kwenye interview yoyote kwamba yeye hakuwahi kusifiwa ama hakuwahi kutolewa kimziki na Diamond Platnumz. Anasema kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye amemkuza, amemtambulisha kwa watu na yeye ndiye ambaye amefanya mpaka watu wote tumemfahamu. Lakini licha hivyo, kutokana na zile pilika pilika mbilinge mbilinge za kuendelea kufanya kazi kwenye WCB Wasafi, kwamba mfano labda alikuwa akilipwa milioni 10, basi Diamond Platnumz alikuwa akichukua milioni 6, alafu zile milioni 4 amekuwa akipatiwa yeye kama ujira. So zile milioni 4 zake au zile pesa ambazo amekuwa akipatiwa after shows amekuwa akizidunduliza, lakini kwa kusema kwamba ipo siku moja nitatoka ndani ya WCB na kuendelea kufanya mambo yangu nje kabisa na WCB. So amesema kwamba baada ya kupata zile pesa akaamua sasa kutoka ndani ya WCB kwenda kufungua record label yake nyingine. Lakini licha ya kutoka WCB aliweza kupatiwa fine ya milioni 600, lakini alifanikisha kuzitoa hizo milioni 600. Lakini baada ya kuzitoa hizo milioni 600 kumekuwa basi na maneno ambayo yameendelea kila kukicha kutoka kwa Diamond Platnumz na kuendelea kusema oh, sijui kuna wasanii hawana shukrani, wengine hawana fadhila, sijui hawana utu, hawezi kusema asante. Kwa hiyo bwana Harmonize akaamua kufunguka leo na kusema kwamba hajawahi kusema kwamba Diamond hakuwahi kumsaidia, kwamba Diamond ni mtu mzuri kabisa kwa sababu ameweza kumsaidia, lakini anachoshwa na zile chokochoko na ametaka watu wote leo Tanzania na duniani kwa ujumla wafahamu vitu ambavyo alikuwa akifanyiwa ndani ya WCB. Lakini licha ya hivyo bwana aliweza kumpigia basi Rayvany ambaye ni chimbuko kutoka WCB Wasafi, lakini kwa wakati huu hapa yuko na record label yake ya Next Level Music, na kwa akawa anaongea nao, lakini aweza kuwasikilizisha waandishi wa habari akisema kwamba baada ya yeye kutoka kwenye record label ya Wasafi na kwenda kufungua ya koke mwenyewe ya Konde, na kusema kwamba alitumia yani kwamba ni pesa nyingi sana ambazo ameweza kuzitoa, kwamba kuna sababu ya yeye kuzitoa hizo pesa. So kuna vitu ambavyo vimetokea, ni kwamba hata akisema hizo pesa amezitoa wapi, watu wengine wanaweza kufanyaje wasimuamini na kwenda kusema kwamba wao Harmonize bwana wewe sijui na nini na nini, kwa milioni 600 ni nyingi sana. So inaonekana kabisa Rayvany pia kuna kitu ambacho anakijua kiko ndani ya WCB, kwa sababu mpaka naye ameamua kwenda kwenye record label yake ya Next Level Music. So anajua kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea, licha ya kuwa bado yupo Wasafi, lakini hana ugomvi wowote na Diamond, lakini kuna kitu ambacho yeye binafsi hapa ndio zinacho, ndio maana akaweza kuongea na Harmonize na kuongea naye mambo na kumwambia kwamba oh, unabidi tu uvumilie, mambo ndo kama hivyo kwenye maisha, na vitu kama hivyo. Hapo tunakwamba basi hii hapa ni The Third, endelea kuwa kwanza kulike, kucomment and don't forget to subscribe, endelea kuwa kwanza kupata basi notification kutoka kwetu. Mimi ni Teva Sebastian, hadi wakati mwingine.